Kwa majina anaitwa Ramadhani Abasi, almaarufu kama Ramso A, producer kutoka Tom Records. Ndio leo nimekuja kuhadisia chachu ndogo tunazopitia katika maisha. Najua hata wewe hapo una story ambayo unaweza kutuhadisia, inaweza ikawa ya kusikitisha au inaweza ikawa ya kufurahisha, ili mradi tu ni story ambayo unataka tushare wote. Hivyo leo nimeamua kuja kuzungumza nanyi ili tushare katika kile kidogo nilichopitia. Kinaweza kikawa funzo ama kinaweza kikawa furaha kwa watu wengine ama kinaweza kikawahuzunisha watu wengine, lakini ili mradi tu tunabadilishana kile tunachopitia binadamu. Jomba la Watanzania.
Ni ukweli usiopingika kuwa una mengi ya kutusimulia. Ni ukweli usiopingika kwamba historia yako itaanzia pale ulipozaliwa, japokuwa ulikuwa bado mdogo kuweza kujua joto la dunia, lakini uliambiwa pale ulipozaliwa, ulizaliwa wapi. After then ukakua na kujitambua. Sasa hebu anza pale ulipozaliwa, after then utaendelea paka pale ambapo utakapoona sasa umefika mwisho wa historia yako. Karibu sana na uwanja ni wako.
Kama nilivyojitambulisha awali, majina naitwa Ramadhani Abasi. Kwa mtu yeyote anayelifahamu jina hili anaweza kuwa ananitambua vizuri. Ni majina halisi niliopewa na wazazi wangu. Mimi nimezaliwa mkoa wa Shinyanga katika kijiji cha Songwa ambacho kiko katika wilaya ya Shinyanga vijijini hapo zamani. Kwa sasa ipo katika wilaya ya Kishapu. Kata ya Songwa, wilaya ya Kishapu. Katika mwaka nililozaliwa, mama yangu mimi ni mtumishi wa serikali ambaye mpaka sasa yupo huko Shinyanga. Mimi nikiwa nimetokea huko kuja kufanya mahangaiko ya dunia. Nilianza elimu yangu ya awali katika shule ya msingi ambayo inaitwa jina hilo hilo la kijiji Songwa na kuhitimu katika kijiji hicho hicho cha Songwa. Kifupi, kijiji chetu kina stori nyingi sana nzuri na za kuvutia. Ziko za kutisha, ziko za kufurahisha. Lakini leo nitahitaji kuzungumzia baadhi ya mambo yanayopatikana katika kijiji chetu. Kijiji chetu kimezungukwa na madini kama ijulikanavyo Shinyanga. Ni kijiji ambacho kina madini kwa wingi sana. Lakini kijiji hicho pia kimezungukwa na mito ama mabwawa kwa ajili ya kuoshea almasi. Kijiji hicho kiko karibu sana na mgodi wa Mwadui. Yaani ukitembea kwa umbali, si umbali mrefu sana. Kwa wenyeji wa Tabora tunaweza kusema kutoka Kanyenye mpaka Ipuli hapa nilipofika. Ndio umbali ambao unatoka kijiji chetu mpaka mgodi wa Mwadui. Hivyo tumekuwa tunazunguka na kuyajua madini sana, na tukiona utajiri mwingi wanaupata wageni wakija na kuondoka na utajiri ule wa madini ya almasi. Hivyo ndoto imekuwa ndoto kubwa sana ya watu wa Shinyanga ama wa kijiji chetu tulichozaliwa almaarufu kijiji cha Songwa. Watu wengi sana walikuwa wakijihusisha na uvuvi wa samaki na madini ya almasi. Kila kijana aliyokuwepo katika kijiji hicho alikuwa akimaliza shule ama kabla ya kumaliza shule alikuwa anajihusisha na uvuvi wa samaki au atajihusisha na madini ya almasi. Wengi sana walichukulia elimu ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu ni vitu ambavyo tunaona wenzetu ambao wengine hawajui hata kuandika, ila kesho yake wamekuwa mamilionea kutokana na almasi. Hivyo kila mmoja alijitahidi sana akimaliza shule aweze kuwa na mwenye afya. Ndoto zake zilikuwa kwenye madini ama kwenye uvuvi wa samaki. Na mimi nilianza kushawishika na kupenda utajiri. Kila mmoja alikuwa na ndoto. Tukikaa darasani nasema mimi nikipata pesa nitafanya kitu hichi, mimi nikipata pesa nitafanya kitu hichi. Kwa hiyo mara nyingi sana tumekuwa tukipiga stori hizo na kubadilishana mawazo haya. Ilifikia hatua tulijiwekeza viapo wanafunzi wa shule yetu. Tulijiwekeza viapo wa shule yetu kwamba ifikapo nitapomaliza shule mimi sihitaji tena kuendelea na masomo ya mbele. Nitakuwa tu nikifanya biashara kwa sababu najua mtaji nitaupata kupitia almasi ama kupitia uvuvi wa samaki. Hivyo tulikuwa tukiendelea na mazungumzo hayo shuleni. Hivyo tulijiapiza, mimi nilijiapiza na wenzangu baadhi walijiapiza kwamba hatutoendelea na masomo tena.
Tukimaliza elimu ya awali. Na tulikuwa na matarajio hayo kwa sababu shule yetu kiukweli ilikuwa si yenye kufanya vizuri kufaulisha. Lakini bahati ikaja kwetu. Sisi tulihesabu bahati mbaya, ila ilikuwa nzuri kwa upande mwingine. Matokeo yalipotoka baada ya kumaliza kidato elimu ya msingi, tulikuwa tumefaulu kuelekea katika shule ya sekondari ya Shaibushi, ambayo shule hiyo ni shule ya watu ambao kidogo wenye vipaji, kwa sasa imewekwa katika kitengo cha watu wenye vipaji maalum. Sisi tulifaulu kwenda huko. Tulijiunga na sekondari, tulikwenda, lakini matokeo ama elimu yetu haikwenda vizuri kwa sababu vishawishi vya kijiji chetu kuhusiana na masuala ya utajiri wa migodi almasi pamoja na samaki. Siku moja nikiwa nyumbani, maana nilikuwa naishi na rafiki zangu wengi ambao tulikuwa tunakaa nao nyumbani, kwa sababu kijijini huwa tunaishi kama friends, rafiki. Yani unaweza kumkuta mtoto wa jirani mnakaa naye, au unaishi kwenye nyumba ya jirani mpaka mnaonekana kama wewe umezaliwa pale. Kwa hiyo tulikaa tukajadili, bana twendeni machimboni. Na machimboni sio kwamba kusema hatua kubwa sana, maana kule kuna mgodi halali na mgodi ambao hauruhusiwi kuchimba, ambao ni mgodi wa Mwadui. Ukiingia unaonekana ni mvamizi kwa sababu ni unamilikiwa na mmiliki wa mgodi alikuwa anaitwa
Sio lazima, sio lazima.
nimempotea kidogo jina, lakini ni maarufu sana hata kwenye vitabu vya history tunamsoma.
Sio lazima.
Hivyo tukaamua kuingia katika mgodi ambao ni halali, tukaanza kuchimba kule. Lakini kule kulikuwa kuna mambo magumu sana ya kijamii ambayo kijana mdogo hawezi kwenda. Ilitupasa kwenda kwa sababu ni watu tuliokuwa tunachimba nao, wengine ni kaka zetu, ndugu zetu, lakini tulikuwa ni watu wengi sana kwa sababu kulikuwa kuna wageni wengi sana. Na hisi wanaosikiliza story hii wengine wametoka Kigoma, walikuwa wametoka Tabora, wako pale wanafanya machimbo. Watasema hii story ni ya kweli, kijiji hicho tunakifahamu na tulikuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo kijiji mgodi ule ulikuwa umejaa vitu vingi vya ajabu pia, japo si vya kutisha sana. Kulikuwa kuna maugomvi, yani magomvi yasiyokuwa ya halali, unyang'anyi, dhuluma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulijitahidi kupitia katika umri mdogo ambao ni changamoto kubwa sana ilikuwa inatukumba, kwa sababu umri wetu ulikuwa uendani kabisa na kazi ile. Sisi tulikuwa wadogo, lakini tulianza kujifunza roho ngumu na roho za ukatili sana tukiwa kule, kwa sababu watu wengi wa kule walikuwa ni ukimzingua dakika mbili basi lazima atakufanyia kitu kibaya sana. Aidha atakupiga koreo la kichwa upasuke kichwa, au alikuwa anatembea na vitu kama vile tezo. Kitezo kidogodogo hivi, tezo anakupiga nayo kichwani utapoteza maisha, au nondo, hizi nondo tunazokuwa tunajengea wanakuta kakata kinondo kidogo sana, zile ndo silaha za kule. Hivyo tulikuwa tunachimba shimo, unakuta umeanzisha mgodi wako, umechimba vizuri sana, lakini watu wakishaona tu ule mchanga wa almasi mzuri, wanakuja watu wenye nguvu, wanaingia katika mashimo yenu na kuanza kuchukua mchanga ule huku mkiwatazama, na tena hauna chochote unachofanya. Wenyewe walichokuwa wanamheshimu, walikuwa wanamheshimu mtu mwenye eneo tu, kwamba tutachukua mchanga tukiosha, tutagawana almasi, mapato tutagawana na mtu mwenye eneo. Lakini kwa sisi tulikuwa hatuoni kama kitu kikubwa sana. Hivyo tulianza kujifunza sisi roho pia kwa kamavu, kwamba sasa na sisi tunaanza kutumia zana hizo. Tulianza, huwezi amini, japo tulikuwa na umri mdogo, lakini tulikuwa tunafanya vitu vikubwa kiasi kwamba mpaka wale wakorofi wakubwa machimboni wakatupenda kwa ajili ya ukorofi. Unajua kuna sehemu ambazo ukiwa mtu mbaya ndio unapendwa, na kuna sehemu ukiwa mtu mzuri unapendwa. Kwa hiyo ubaya ulivyozidi kiasi kwamba wale watu wabaya walitupenda sana na kusema hawa watoto ni wanaitwa Senegal. Kwa hiyo kuanzia leo sisi hao tutakuwa nao pamoja. Kwa hiyo sisi tulikuwa tukiingia machimboni tunaingia kwa uhuru, tunachimba vizuri kwa sababu wale watu wababe wameshatukubali. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi hizo huku tukijiamini sana. Tumefanya kwa muda mrefu sana, ila wanasema mwenye bahati habahatiki, mwenye bahati habahatishi, asiye na bahati habahatiki, kwa sababu wenzetu wengi walikuwa wanafanikiwa. Sisi tulikuwa ni kikundi kama cha watoto watano, maana tulikuwa ni wadogo sana, ni chini ya miaka 18 naweza kusema. Lakini tulikuwa tunafanya shughuli hizo kwa ukakamavu na hali ngumu. Pia tulikuwa tunafukuzwa na askari, lakini tupo tu. Hivyo tulikwenda, mwisho siku pesa tunayoipata ni pesa ndogo. Pesa ndogo kwa sababu tulikuwa tukitegemea tutapata mamilioni ya pesa.
Lakini tulikuwa tunaishia labda kupata 200,000, laki, tutagawana laki laki, 200,000, 150,000, na tayari tumeshajiingiza kwenye matumizi makubwa. Hiyo yote unaweza ukaingia tu ukanunua nguo, mavazi kama hivyo, ukajikuta wewe unaonekana ni mtu bora sana. Lakini yale maendeleo tulikuwa tunasema tutafanya biashara hayakuwepo. Yaani tofauti ya kwenye machimbo, ndio maana wanasema pesa ya madini kama vile ya majini. Hapana. Yaani unakuwa kinyume na matarajio. Unasema nikipata 50,000 nitaanza mtaji wa samaki. Lakini cha ajabu ukipata 50,000, haupati 50,000. Kwa sababu kadirio lako lilikuwa upate 50,000, upate 50,000 unapata 300,000. Umeshavuka makadirio. Unajikuta ile pesa huwezi kuitumia kwa sababu mtaji uliokuwa unautafuta ni mdogo. Unaingia kwenye starehe. Alafu ukifikiri kwamba itafikia ile pesa nitafanya biashara ile, lakini unajikuta haufanyi tena. Unaona kuna mchanga tena almasi tumeweka tutapata pesa. Hivyo ilifikia hatua tukasema bana, haya maisha hatutoboi. Hapa cha msingi hatupati pesa nyingi. Labda kunaonekana tuna yani mawazo tu yalikuja hapa, kuna mmoja ana mkosi, kila mmoja jigawe atafute kundi lingine. Kwa sababu tulishakuwa ni maarufu, kila mmoja akiomba share kwenye kundi fulani anajua huyu kijana ni mkorofi, tukikaa naye hatutofanywa fujo. Baadaye tulikuwa tukijiunga kwenye makundi. Lakini haikupita muda mrefu kweli, ndani ya wiki moja mwenzetu mmoja alifanikiwa akapata almasi yenye pesa nyingi kidogo. Lakini mwenzetu wa pili ambaye yeye alikuwa ni mgeni kutoka Tanga alifikia nyumbani, yeye aliokota almasi. Ile almasi alivyoiokota akaenda kuuza peke yake. Lakini alivyokwenda kuuza peke yake, alirudi akaniambia, bana rafiki yangu, mimi nimepata kiasi kidogo sana cha pesa, kama shilingi 50,000 hivi. Sasa hii hela hii mimi nataka nirudi Dar es Salaam tu nikatafute maisha, nimeshahangaika sana. Nikamwambia okay, sawa, mimi mwenyewe natamani sana kwenda Dar es Salaam. Tayari nishachechafya kwa sababu machimbo hayafanikiwi. Basi kwa sababu kipindi hicho simu zilikuwa si nyingi sana kule kijijini, alinicholea ramani ya kuchora kwamba ukifika, ukishuka, kipindi hicho stendi ni Ubungo, ukifika Ubungo utashuka hapa, ukishuka Ubungo utakuja moja kwa moja na barabara hii itakuongoza katika njia utashuka Ubungo, utapanda gari za Kariakoo, Kariakoo utashuka Msimbazi, ukishuka Msimbazi basi uliza mtaa fulani hivi, mtaa wa Swahili. Ukifika Swahili basi utakuwa umefika mitaa yetu. Akasema sawa. Yule bwana aliniachia kama shilingi 10,000. Nikasema kwenye 50,000 tayari kabaki na 40,000. Lakini baada ya kuondoka huku nyuma, kwa sababu tulikuwa nakaa naye na mama pale nyumbani, mama aliniuliza akaniambia kwamba mwenzio ameondoka, la kijana alikuwa safi sana, mtaratibu, kaniachia shilingi 30,000. Kwa 30,000. Hasa nikaanza kujiuliza huyu jamaa akachukua kama 30,000, lakini mbona amesema kapata 50,000? 30,000 kujumlisha 10,000 yangu shilingi 40,000. Kwa hiyo yeye atakuwa ameondoka kwa 10,000 kutoka Shinyanga mpaka Dar es Salaam, nauli ni tofauti sana. Huyu kanidanganya huyu. Moja kwa moja kichwani nikasema huyu kanidanganya, ukapiga hela nyingi. Kwa hiyo mimi niliendelea kukaa pale kijijini, tumekaa, tumekaa, mwisho wa siku nikaona maisha yangu hayaendi. Almasi imekuwa ngumu tena. Ngoja na mimi nitoke hapa niende na mimi Dar es Salaam. Niliposema ngoja niende Dar es Salaam, lakini nitafikaje? Nikaona nitaondoka tu, iwe isiwe. Nauli ya kutoka hapo kwenda Dar es Salaam ilikuwa ni adhimu sana, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sina pesa. Kwa hiyo nilichokifanya sasa nikasema hapa ngoja nitafute kama shilingi 10,000 inaweza ikanifikisha hii. Wakati huo nauli ilikuwa kama shilingi 20,000 kama sikosei. Lakini ilibidi niondoke tu. Nikapanga ratiba zangu za safari vizuri, na baada ya hapo nikawa nimepata usafiri ambao ilikuwa ni treni, nikawa nimeondoka. Lakini katika treni najua nauli kama hivyo nilikuwa nayo ndogo, kwa hiyo sikuwa na uwezo wa kusafiri vizuri. Lakini uzuri sisi tulikuwa ni karibu na stesheni, michezo ya kwenye treni tulikuwa tunaifanya sana kipindi hicho, na bado nilikuwa na chembe chembe za utukutu ambao ni ukorofi wa kutokuogopa kudhurika wala nini. Kwa hiyo mimi nilipanda treni nikiwa
Wakati huo ulikuwa una umri gani?
under 18, haikuwa sijafikisha miaka 18 kikweli, kama 17 hivi.
Lakini utundu tu wa maisha.
Utundu wa maisha, kwa sababu Wanasema akili za utoto, wanasema mtoto kama anakuwa full age anafanya kitu anaamini yeye ana akili zaidi ya watu wote.
Yeah.
Kwa hiyo nilipanda treni ile nikiwa sina nauli. Nimekwenda, kuna mchezo unaofanya kwenye treni kama una nauli. Unajua kabisa kituo fulani ndio wanaanza kukagua tiketi. Kwa hiyo kituo cha kukaguliwa tiketi unajua kabisa. Mfano nikitoka Shinyanga karibu na Isaka pale, karibu na Isaka njia panda kwenda Kahama, ndipo wanaanza kukagua tiketi. Kwa hiyo mimi pale nitashuka bewa fulani watakuwa wameanzia. Labda kama niko bewa fulani najua kule wameshapita. Nashuka naenda bewa lililotoka kukatwa tiketi, kukaguliwa tiketi. Hivyo nakuwa nimepishana na yule TT. Sasa hapa unatakiwa ucheze tu, uongee vizuri na wale wasimamizi wa mabewa, napenda kuwaita cleaner, wanasafisha mabewa. Kwa hiyo wale ndio unatakiwa ucheze nao kwamba yeye asikubane sana. Kwa hiyo kucheza na TT ni kitu rahisi sana, ambaye mkaguzi wa tiketi. Kwa hiyo nimecheza ule mchezo, nikawa naenda, naenda, nikifika kituo hichi najua hichi kituo fulani, lakini mwisho wa siku nikafika Tabora. Nilifika Tabora na michezo mingi huwa naifanya kutoka Shinyanga kwa sababu nilikuwa Shinyanga na Tabora kidogo ni mwenyeji, nimesafiri hapo. Lakini kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam huko njia sijui nani anakatisha wapi wanakata tiketi, nikajua tu hapo lazima watanikamata. Kwa akili ya haraka haraka hapo lazima utafute watu ambao tayari na wenyewe wanaitwa mandavaku. Mpate mandavaku ambaye anaweza kustruggle katika safari hii. Nikawa
Ambapo tafsiri ya hiyo ni nini?
mandavaku ni mtu ambaye anapanda kwenye treni bila tiketi, yani sijui tuseme tutamuhitaji, ila tunajua tu wa mandavako basi.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye mpaka umpate huyo ni kazi, na kuanza mazoea kiurahisi, na ushajua kwamba watoto wa Tabora wako hivi. Unajua sifa ya watoto wa Tabora inajulikana kwamba watoto wa Tabora hawako flat, yani hawaeleweki, wamepinda. Kaona hapa itakuwa kazi, ngoja tu nifanye nini? Nilipe tiketi nauli, kwa sababu hapo tayari nilikuwa na kiasi kidogo cha pesa ambacho najua hichi nikifika nauli za mjini hapa na pale Dar es Salaam pia nini ni mgeni. Ongea na cleaner, bana mimi nimepandia Tabora. Sasa ndo tunaanza kufunga mkataba. Mimi nasafiri kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam. Nikawa tumeelewana naye, nikapewa sehemu ya kujihifadhi kwa sababu sina tiketi. Ukikuta siti haina mtu anakukalisha, ukikuta hivyo mpaka nikawa nimefika Dar es Salaam. Nimefika pale nikafuata maelekezo ya mwenyeji wangu, karatasi yangu ninayo, misele yote mpaka nikamkuta Dar es Salaam. Jamaa nimemkuta kule kidogo maisha yake hayako kama vile alivyosema yeye ana 50,000, yuko vizuri. Kwanza ile wanasema pesa ya madini bado inafanya kazi vile vile. Jamaa anafanya fujo barabarani vibaya sana. Nikamwambia bwana, huyu jamaa anatuambia alikuwa South, naona toka South kwa sababu wale watoto wa Dar es Salaam wamepinda. Walivyoona niko naye, alafu sisi wenyewe tuliofika hapo ninapokuambia naenda Dar es Salaam, sio naenda kwa shangazi, sio naenda kwa mjomba, sio kwa kaka. Yaani hii unaenda tu kutafuta maisha. Wewe hujui utafikia wapi. Yaani umeenda na begi na jamani, nilikuwa na kibahasha tu, kibahasha ya kaki na shati langu moja mule. Dar es Salaam kule unakwenda kutafuta maisha, si kana kwamba unakwenda kwa mjomba, sio kwa kaka, wala sio kwa dada, wala mama. Unakwenda tu aliyekuwa unajua kabisa mimi nakwenda kutafuta maisha. Kwa hiyo unajitoa sadaka kwa kila kitu na unaweka nia. Huko nyuma tuliondoka kwa wazazi wetu, yani mimi nimeondoka kwa mzazi wangu tukikorofishana kwanza, kwa nini unakwenda huko mbali? Unajua hakuna mzazi ambaye anaweza kukubali mtoto wake atoweke tu aende sehemu isiyojulikana. Kila mtu anakuwa na wasiwasi na hofu kubwa, huko anaenda atafanyiwa kitu gani ambacho hakieleweki. Hivyo safari yangu ilikwenda vizuri na hatimaye nikawa nimefika katika jiji la Dar es Salaam mpaka nimekutana na mwenyeji wangu. Na kama nilivyosema, nimemwona mwenyeji wangu yuko katika hali ambayo si ile aliyosema kwamba ana pesa, ana pesa, na pesa ya mgodi inajulikana kufuru yake. Anafanya vitu vingi vya ajabu mpaka watu amekuwa maarufu sasa, watu wanamshangaa. Huyu bwana anaonekana ana pesa nyingi sana, amezitoa wapi? Lakini alipoonekana kwamba anafatana fatana na mimi sana, na mimi wakaniona ni mgeni ambaye niko pamoja naye. Lakini kabla sijaendelea, nikujulishe tu kwamba nimefika japokuwa ana pesa, ila sisi ni watu ambao bado wote tunaishi maisha yale ya kawaida. Sasa pesa yake sijui alipeleka wapi, lakini amehifadhi vipi? Kwa sababu tunaishi yale maisha ambayo tuna struggle. Hatuna pa kulala, ila tuna sehemu ya kujihifadhi. Maana kujihifadhi ni sehemu ambayo haina ulazima Kwamba hapa ndo ninapoishi. Yaani leo unaweza ukalala nje, kesho unaweza ukapata egesho ukalala sebreni, kesho ukalala hapa, yani hivyo ndo tulivyokuwa tunaishi. Lakini yule bwana maisha yake alikuwa yanawachanganya watu kwa sababu ana pesa, na alirudi kwenye mazingira yale kwa sababu ni mazingira kumbe alitoka pale ndo akaja machimboni. Hivyo nilikuwa nikipata maswali bana, nasikia alikuwa South Africa, naona toka South, kwa sababu watu wengi, vijana wengi wa Dar es Salaam wakitoka Dar es Salaam wanazamia kwenda South Africa, hawana ndoto ya kuja mikoani kabisa. Mpaka sasa nahisi iko hivyo. Huwa hawana ndoto za kuja katika mikoa, wao wana ndoto za kwenda mbele tu. Kwa hiyo naye aliwadanganya wenzie kwamba mimi nilienda zangu mbele, sasa ndo nimerudi. Ah, umerudi na umerudi na pesa ya. Nilivyoulizwa akaniambia kuuliza waambie tumetoka South ya. Nikasema hivyo tumetoka South ya wapi mwanangu? Afuzi yako tu inaonekana sio ya South eh. Lakini mtaani pale tulipofikia ndio changamoto zinaanzia hapo. Mtaa tuliofikia una wababe wengi sana, wanajiita wazawa. Kwanza sisi wanatuita jina la Storoway. Na hisi watu waliosoma wanakuwa wanaelewa nini Storoway. Yaani kama vile tunaonekana mtu akuja, mgeni, mkimbizi, yani mtu ambaye hatambuliki. Japo nchi yetu wote hii, lakini sisi wanatuita mastoroway. Kwa hiyo Storoway hana haki za msingi kuishi katika mtaa wao. Na sisi ndio mtaa ambao tunatakiwa tujitafutie riziki na kila kitu. Tunaishi nao hapo hapo. Kwa hiyo hawa mabwana huwa wanaishi kama vile wanachukua ushuru wakati mwingine kwa nguvu, kwa lazima. Wakikukuta labda umenunua kofia nzuri, watapita nayo. Akifika tena unakuja kikundi hata watu sita wazao hao. Na unaweza usiwafanye kitu kwa sababu wako mtaani kwao. Akifika anachukua, anajaribishia, bana naomba kofia unijaribishie. Ukimpa wenzio anamwambia kibao.
Wazao walikuwa wanatumia mbinu gani katika kufanya mambo ya ajabu kama hayo?
Yaani wazawa kwanza, wazawa ni wana umoja, alafu yani wana umoja, umoja ndio kitu kikubwa kwao. Alafu ni watu ambao wana nguvu, wanafanya mazoezi, wanatumia silaha, yani wanafanya unyang'anyi kwa nguvu. Kiasi kwamba sisi kweli tunajiamini ni masorowe. Yaani ukiwa na hela unaweza ukawa una shilingi 30,000 unasema mimi nikanunue kitu fulani kizuri. Unasema cha nini sasa? Wakija hapa watachukua wazawa. Yaani hiyo ndio ilikuwa desturi yetu, yani unajua kabisa hatuwezi kuishi maisha hayo. Kwa hiyo nimekuta maisha hayo na watu wakanipa maelekezo, bana bana hapa bana sisi mtu fulani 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 ukiwaona wale kile kikundi kikija, yani wewe usiongee kitu chochote. Watachokifanya wewe fair. Umeshaona kweli nimefika tu siku ya kwanza advertising, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anauza maji pale. Katoka yule mzawa saa 2, katoka kufanya uhalifu saa 2, kamkaba muuza kahawa, kamchoma mabisibisi, kaja kachafuka damu na mabirika za kahawa kaja nazo mbili. Akachukua maji yenye thamani kama ya shilingi 1000 ya kitu kama vile 1000. Akakata sildi, akanawa, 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 akamaliza, akachukua juisi pale, akanywa, akaondoka. Nikamwambia mbona hajalipa? Akasema waache, hao ni wazawa. Yaani ndio mtaani hapa tunavyoishi. Yaani huyo jamaa akitaka chochote anafanya. Na hapo katoka kuwaibia watu wa kahawa na hesabu pale vichele vyake. Alafu ninapokuambia kuwaibia, labda usifikiri labda kuwanyang'anya, labda kuwanyang'anya saa 10 usiku. Yaani hapa ulipo mtu unachukuliwa pesa, wengine tunaangaliana tunaweza tukajifanya hatujaona, kwa sababu ukishuhudia yatakukuta makubwa. Yaani unajifanya hujaona. Kwa hiyo maisha hayo ndo nimeyakuta pale. Sasa nikasema da, sasa nitaweza kweli kuishi hapa? Mbona hatari sana. Advertise ya kwanza nimekaa, wakawa wanatumia vilevi ambavyo serikali hairuhusu, madawa, wanatumia sigara ambazo hawaruhusu serikali. Lakini mimi nikawa nimekaa nikajikuta wamekuja, akakaa mtu kushoto, akakaa kulia. Wakawa wanavuta, akasema bana, wa kushoto akamgongea mwenzie, alafu yule wa kushoto ananipitishia mimi katikati, akinipa kwamba nimpasie yule. Je, nitanyanyapaa kile kitu? Sikufanya kitu chochote, nilichukua nikampasia yule wa kulia. Wakasema, wakaguna, oya huyu katoka wapi? Kwa sababu wale wameniona mgeni. Oya huyu story hii katoka wapi? Mimi sikuelewa hiyo lugha. Nikamwambia vipi? Akasema wanakuuliza unatoka wapi? Nikapiga hesabu zangu haraka haraka hapa. Nikisema nimetoka Shinyanga, washikaji wataniona mimi Msukuma, watanizalao. Hapa dawa ni kuwadanganya hapa. Unajua watu wa Tabora wanaogopeka na wanaheshimika sana Dar es Salaam. Wazalamu sijui kwa nini wanawaheshimu sana watu wa Tabora. Wanasema ni watu waliopinda. Kwa hiyo nilichofanya mimi nikasema mimi natoka Tabora. Ah, ndio maana mwanangu we respect sana. Mwanangu wewe utakuja kuwa mtu. Walichosema hicho tu. We respect sana, utakuja kuwa mtu nini. Watu wa Tabora na wakubali. Nikawa nimepona. Yani kuanzia hapo akawa kidogo wananikubali kimtindo. Kiukweli niliishi maisha yale. Yani sikuwahi kubuguziwa kwa kipindi hicho cha karibuni. Yani nilikuwa ninaishi tu, anytime wanaweza kukukuta umefanya vishughuli vyako vidogo ambavyo vimekupeleka kule mjini. Wakikukuta wanakuambia wewe niungie.
Shambua neno niungie hii hapo, tayari unatakiwa umpe pesa kiasi chochote ulichonacho. Kama ni 500 we mpe, kama ni 200 mpe, kama ni buku we mpe. Madhari kesha kwambia niungie. Sasa leta ubabe uone zako. Kwa hiyo kukwambia tu niungie ni hivyo, mwanangu hii hapa. Mwanangu leo siko fresh, niko vibaya. Awe kila siku uko vibaya, lakini hivyo. Kwa hiyo mimi niliishi nao, nilikuwa nikiona wenzangu wenye, nilifikia hatua kwamba sasa nimeanza kupiga hatua napata pesa, nikajikongoja nikanunua simu. Kipindi hicho simu za kwanza zilikuwa zile Motorola, zilikuwa ndo zinatokea tokea sana. Kwa hiyo nilinunua simu, lakini ile simu sikuimiliki mimi. Nilitafuta rafiki yangu ambaye naye anatokea Shinyanga, ila yeye kwa maisha yake maisha yao mazuri alifikia Mbezi na ni kwa baba yake. Kwa hiyo mimi nilimtafuta yule jamaa nikampa simu yangu, bana nimenunua simu kaa nayo. Kwa hiyo mimi nakaa nimenunua simu ila sikai nayo hata mwezi nafika sijagusa simu yangu. Yaani siku akitokea ndo naambia na shida na Maza, naomba niongee naye. Na shida na nani niongee naye? Alafu anaondoka na simu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi yani simu nikawa situmii. Kwa hiyo maisha yale pale mazingira yakawa na hivyo. Lakini sasa unaambiwa kwamba ukichukua kuni ukitupia kwenye moto mkubwa na yenyewe itakuja kuwa moto. Taratibu nikaanza na mimi kuingia kwenye mifumo ambayo ya maisha niliyoyakuta. Na mimi nimeanza kuwa tena mbabe, kwa sababu ubabe mimi ni asiri kidogo na ukorofi tulikuwa nao machimboni. Kwa hiyo kidogo kidogo nikaanza kupata athiri kwamba tu athari zile za wale watu ni nini kina wanachokitaka, nini wanaishije. Nikaanza kujikuta naanza kuwepo katika miongoni mwao. Japo mastorowei, yani sisi watu wageni tu wanaitwa mastorowei, ni ngumu sana kujiunga na watu wale. Lakini mimi kwa vile walivyokuwa karibu wananipenda, yani ilitokea tu kwamba wananipenda, nikajikuta tayari nipo kwenye mfumo ambao japo sikuwahi kumnyang'anya mtu, kumvamia mtu, lakini nilikuwa nipo ndani ya miongoni mwao, yani kwamba hawawezi kunizuru wala kufanya nini, lakini nikawa tayari ni mtu ambaye mimi wananikubali tu, wananiita mzungu, oya mwanangu mzungu yuko wapi? Mzungu, yani hivyo, yani mimi peace, waniita mzungu, lakini hivyo mtu asimguse mzungu. Yani mimi tena nikawa na vyeo kule. Lakini tayari nikawa nipo katika jamii yao, natumia yani usiku maklabu silali, unaona, yani usiku silali, naenda klabu, sijui nafanya nini, yani heka heka zote zile nazifanya, lakini
Hapo awali uliniambia kwamba walikuwa wanatumia madawa.
ya madawa ya
Madawa. Sasa na wewe ukawa umejiunga katika timu yao. Vipi na wewe ulikuwa unatumia? Ulianza kutumia?
hapana, kwa sababu madawa yana stage tatu. Ya kuna madawa ambayo tunafahamu tu vijana wanatumia huku bange, sawa. Lakini kuna madawa ya kulevya kabisa cocaine, lakini kuna cocaine tena design nyingine. Hivi vitu sikuwahi kutumia, ila nilishashawishika nikaanza kutumia bangi ambao wanatumia vijana wa kawaida.
Du.
Pombe, kunywa pombe na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu upo katika mtiririko huo, watu wa mtaani ama wale watu ambao wana pesa zao, tayari mimi walishaniona mzungu, au sio? Kwa hiyo wananipenda kiasi fulani na wakaanza kunitumia na wenyewe kwa vitu vibaya kama vile kuenda maklabu. Kwa sababu mimi klabu sikuanza kwenda peke yangu, hizo night club kukesha nini, kwa sababu kuna watu walikuwa wakiwa na mimi basi hawawezi kufanyiwa fujo mtaani. Kwa sababu mimi wanajua ni kijana mstaarabu, lakini sasa ninaishi na wale watu wabaya. Kwa wale watu, mtu akitoka out, kama ana out yake anatoka kabisa, labda mtu ana pesa zake, anajua nikirudi usiku hapa lazima nikabwe. Lakini nikitoka na huyu kijana mimi siwezi kukabwa. Kwa hiyo kweli anakupitia, maana leo jiandae nini, tunaenda zetu klabu, kesho tena tunaenda klabu. Sasa kila siku tunaenda klabu, kila siku tunakwenda klabu. Yaani zile weekend, na najua Dar es Salaam sisi huku ndo tuna weekend, kule kila siku weekend. Kwa kila siku mtu ana uwezo wa kutoka, leo katoka na huyu, kesho katoka na huyu, kesho kaenda klabu hii, kesho kaenda klabu hii. Ili mradi tu kirudi hata saa 9 usiku wakati anafungua geti lake, wakitokea wale watu wakikuona, oh, oya mwanetu huyu mzungu yupo na jamaa fresh. Kwa hiyo ukitoka pale wanakusubiri, oya jamaa sikakuachia chochote na sisi tupoze fresh, unawapoza. Lakini mtindo huo ulikuwepo sana. Tumeishi katika maisha hayo, mwisho wa siku nikaona sasa kweli nabobea, nimejiunga kwenye vitu vya ajabu, lakini mimi lengo langu lilikuwa ni kuja kufanya maisha ya kawaida Dar es Salaam, kutafuta pesa, lakini changamoto zinakuwa zipo kama hizo. Japo sio muasisi sana wa kufanya vitu vibaya kama vile kupora na vitu kama hivyo. Kwa mimi nilikuwa nafanya kazi zangu tu kawaida. Maisha ya Dar es Salaam yakazidi kuwa magumu pia kutokana na hizo changamoto, kwa sababu kazi tunazozifanya sisi ni zile kazi tu za kusema usukume muda. Sawa, huwezi kusema kwamba umepata kazi kabisa labda zile unaweza kupata maisha ukajenga au ukafanya nini. Kwa sababu mimi nilifikia kwa jamaa mmoja ambaye mara ya mwisho nimekutana naye nikawa nafanya kazi kwake. Yeye ni mtu kutoka Shinyanga. Alivyoniona ndo akagundua, wewe mtoto wa Shinyanga yeye. Na yeye katoka Shinyanga miaka mingi kaasi, lakini nilivyotaja mitaa mpaka nyumba akasema Hiyo nyumba unayoitaja, nyuma ya nyumba pale ni kwetu. Oh, basi alinichukulia kama mdogo wake. Nikaanza kuishi vizuri sasa. Tukaanza kuishi vizuri, nafanya kazi ananilipa vizuri, lakini vile vile yule bana alichoniambia, bana sisi Wasukuma bana hatunaga maisha mabaya wala hatunaga tabia mbaya. Japo yeye mwenyewe alikuwa ni mtu wa pombe sana, mtu wa klabu. Mimi mdogo wangu sitaki nikuone tena unalala nje. Yaani yule ndo alianza kunibadilishia formula kidogo, Mungu atamlipa. Akaniambia sitaki kuona unalala nje. Mimi sikulipi mshahara kama wiki 3, tafuta chumba. Ukishapata chumba mimi nitakulipa pesa yako. Kweli wiki ya kwanza, kwa sababu sikuwa napokea kwa wiki, wiki ya kwanza hakunilipa pesa, wiki ya pili hakunilipa pesa, wiki ya tatu hakunilipa pesa. Nikamwambia nimepata chumba. Akaniambia mpaka nikione. Nikamwambia twende nikakuonyeshe. Alivyojidhihirishia kwamba mimi nimepata chumba kweli, akanipa pesa. Akaniambia mimi nakupa hela, siendi kukiona chumba, lakini nikikuona unalala nje na kufukuza kazini. Kuanzia leo unatakiwa upange chumba. Yaani katika wale vijana ambao tunajiita mastoroi, tunaitwa mastoroi, mimi ndo mtu wa kwanza kutoka nikaenda zangu kupanga Magomeni, kwa sababu Magomeni Kariakoo, Magomeni Mapipa pale sio mbali sana. Unaweza kumove kwa mguu kaja kazini. Kwa hiyo nikaenda kuchukua chumba changu, nikaenda kupanga. Lakini kabla sijaingia kwenye kile chumba, nyumba nilienda kupanga, nimemkuta kijana mmoja ambaye yeye ni mtumiaji wa madawa ya kulevya kabisa, lile.
Ni mtumiaji wa madawa ya kulevya kwa sifa zake
Yaani kabisa, anaonekana na anatumia tena anajichomoa.
Yaani kwa lugha rahisi tunasema kwamba teja.
Teja, yeah, ni teja.
Du!
Lakini
Ramso Hey bwana Sahiba na mkasa ambao kiukweli unasisimua sana. Ramso Hey ana mengi sana. Sasa kitazama saa yangu inaniambia kuwa ni wakati wa kupitia jumbe, lakini pia ni wakati wa kumsikia Sahiba ni nini anasema, kwa kuwa yeye amewiwa kutusimulia mkasa wake wa kweli wa maisha ya kweli tangu alipozaliwa. Nimuulize sasa Ramso A kama kesho atapata wasaha tena wa kuja kuendelea hapa alipoishia. Ramso A, kesho atapata wasaha?
Kesho tutakuwa pamoja pia.
Basi Sahiba, umemsikia Ramso A, mzaliwa wa Shinyanga lakini mkazi wa Tabora kwa sasa, na kazi yake ni producer, yani mwandaaji au mtengenezaji wa muziki. Anatokea ng'ambo pale Tone Record.